Ndugu zangu, mabibi na mabwana, karibuni sana katika session yetu hii ambayo tutakuwa tunazungumzia masuala ya afya ya kiakili, hususan masuala ya drug abuse and mental health. How does drug abuse affect us, ama the link between stress and drug abuse among youth. Na ijulikane tu ya kwamba this is a session ya 173 among the sessions ambazo tumekuwa nazo since we started this platform ya Mental Health Tuesday. Na pia I want to inform you this session is being recorded, not to share your personal issues, but again to make sure others who did not manage to join today are able to learn a few things from this session. So all the sessions ambazo tumekuwa nazo, the 172 sessions ambazo so far tumekuwa nazo, have been posted in our YouTube channel to help others also learn with us, hata kama hii siku wameikosa. Na mgeni wa leo si mwingine bali ni mgeni anaitwa Mohamed Mwachausa. Wengi tunamfahamu, wengi tunamjua, na wengine tumeweza kumvika taji na kumuita Mentor 002, but sisi hapa SambaSports Youth Trust tunamjua kama our executive director, na ndiye ambaye leo ataweza kutuchachawizia hii session yetu ya leo na kutueleza kwa ufasaha ni nini hasa ambacho tukifahamu kuhusiana na masuala ya drug abuse na mental health, ikiwa katika masuala sugu ambayo yanatuaffect sisi kama vijana. Na pia sisi tuwe huru kuweza kuchangia mahali popote ambapo unahisi ya kwamba una uwezo wa kuchangia, either by using the chat box ambayo tuko nayo, feel free, ama uweze kunyosha mkono, will give you a chance to speak. So this is our space, so let's utilize it to the most. Kwa hivyo naomba mgeni wetu Mohamed, tafadhali kindly introduce yourself and why do you think this particular topic is paramount at this particular time.
Asante sana Mwanaisha Kuania, naona umemimina sifa nyingi tu. Sidhani kama nastahili sifa zote hizo. But what is important ni kwamba nafurahi kwa hii platform leo, angalau tuweze kujuzana ama kusomeshana hapa na pale. My name
Asante sana.
is Mohamed Ali Mwachausa and I'll be privileged to lead this session, not because I know so much, lakini kwa sababu labda nina uwezo wa kwamba tuweze kutagusana na nyinyi na tuweze kuget the most out of the audience. Vile vile ni wakumbushe tu kwamba tuko na gwiji wa masuala ya drug and substance abuse prevention and Karo, huyo mwenye umemuita Carol hapo si mzungu, ni gwiji tu, yuko pale Teens Watch. Kwa hivyo mahali penye nitateteleka, Karo tafadhali, unaweza kunirekebisha. Karibu sana Karo, happy to see you here.
Asante sana Mohamed kwa kuweza kutupatia hiyo tangulizi ambao umeweza kutupatia na pia kutuambia kwamba hauko peke yako, bali kuna wengine ambao wana uwezo wa kutufundisha na kutueleza namna ya kuhusiana masuala haya ya drug and substance abuse pamoja na mental health. Labda tu kwako, nirudi kwako haraka haraka Mohamed, najua tukizungumza masuala ya drug abuse si maneno geni, na tukizungumza masuala ya mental health si jambo geni ama si maneno mageni. Labda kwako wewe utuelezee kwa ufasaha, kwa sasa tunaweza kuitambua drug abuse ni nini ama mental health ni kitu gani?
Asante sana. Labda tuanze na drug abuse. Tukianza na drug yenyewe, drug ni kemikali ama ni chombo ambacho kina uwezo wa kubadilisha mwenendo wako wa kifikra ama mzunguko wako wa fikra ama labda pia matembezi ya damu. Yaani ni drug ni substance ambayo ukiitumia inabadilisha uhalisia wa vile ambavyo ulikuwako mwenendo wako unakwenda. Na hiyo ni drug, inaweza kuwa ni aspirin, inaweza kuwa ni bangi, inaweza kuwa ni Panadol, inaweza kuwa ni pethidine. Chochote ambacho kiingia katika mwili wako kinabadilisha mapigo ya moyo ama kinabadilisha hisia zako ama kinabadilisha fikra zako, yani inaitwaje, ni an impurity, ina impurify ile normal functioning ya mwili wako, hususan akili yako na sometimes hata mapigo ya moyo wako. Inaitwa ni drug. Tukisema drug abuse ni pale ambapo sasa kuna hizi substances ama kemikali ama vibonge ambapo kwamba vimetengezwa kwa niaba fulani. Unapoitumia visivyo venye imepangwa, labda utumie dawa mara tatu kwa mara tatu times one kuliko daktari alivyokuambia utumie 1 times 3, tayari hapo utakuwa umefanya drug abuse. Yani umeipeleka kinyume na vile ambavyo imetakana kufanya. Vile vile wakati mwingine labda kina dada zetu watakuwa kwa bahati mbaya labda wamepachikwa ujauzito, alafu watumie dawa labda ni Piriton ama dawa zozote zile, wazitumie ili wazitumie kwa wingi kujioverdose ili waweze kuavya mimba, inakuwa ni drug abuse. Maanake dawa imependekezwa labda impatie afueni ya maumivu, lakini ameenda kuitumia nyingi ili kwamba atoe kiumbe kwenye tumbo. That is already drug abuse. Ama useme mimi nimechoka sana na nikilala tu hivi hivi sitopata usingizi wa kutosha, kwa hivyo nataka nimeze Piriton, lakini pia nisimeze moja, nimeze tatu ili nipate usingizi mkubwa zaidi. That is also drug abuse. Kwa hivyo drug abuse sio tu kutumia bangi na kileo na chochote, bali pia unapotumia zile dawa ambazo ni sahihi, lakini umezitumia kinyume na zilivyo matarajio yake, that is already drug abuse. Drug abuse ingine ni pale ambapo sasa tunatumia vileo ama kemikali ama substance kwenye kichwa chetu ili kubadilisha mwenendo wa fikra zetu ama mwenendo wa hisia zetu. Unafanya makusudi ili kwamba moyo uende mbio, ama unafanya makusudi ili upate ujasiri, unafanya makusudi ili kwamba usikie kulala, upunguze labda mihemko fulani. That is also drug abuse. Na mara nyingi tunaangalia labda matumizi ya mugoka, matumizi ya heroin, matumizi ya bangi ama cocaine. Kwa hivyo hii inaitwa ni drug abuse. Kwa mfano, kuna matajiri fulani ambao kwamba labda wana majukumu makubwa sana, labda katika kampuni, yeye ni managing director, anafaa akija awe amewaka watu waogope, lakini kwa bahati nzuri yeye ni mtu ambaye kwamba ni very humble, yani akija hata kumkemea mtu hawezi. Sasa ili aweze kufikia katika hali ambayo anaweza kuonekana jasiri na awe na sauti labda ya kunguruma kama simba, anatumia stimulants. Hizi drugs kuna stimulants na depressants. Anapotumia stimulant on this occasion, anaweza kuwa labda ni cocaine. Sasa akiitumia inamfanya mapigo yake yanakuwa ya haraka sana na anakuwa mkali kama siafu, na anapo ile cocaine inapotoka katika kiwiliwili chake anarudi yule yule mtu humble, mtu mnyonge wa kawaida. So this is drug abuse, kwamba anaitumia kile kileo ili kwamba kimpatie uhalisia ambao si wake. That is abusing a drug. Lakini pia kuna drugs ambazo ni depressants, mfano kama heroin, ambapo labda mtu ana hisia za maumivu, ana upweke, ana suffer stress na conflicts, anaenda kutumia heroin ili a depressant, ili kwamba sasa akuwe numbed, ahisi kulala, ahisi utamu fulani. By the way, wala ambao kwamba ametumia heroin, kama mshasikia kwa ukaribu, wanaiita mke wa Kihindi, yani kwamba vile vile ambavyo labda msichana wa Kihindi angekuwa mtamu sana kwa lugha ya barobaro wetu, basi hata ile heroin akiitumia anasikia utamu, yani kama yuko mahali paraha sana, just momentary. So that is also drug abuse. Tukija upande wa mental health, kwamba kwa nini kuna connection ya drug abuse and mental health ni kwamba mtu anaambiwa kwamba yuko sawa afya yake ya akili ama mental wellness ni pale ambapo yeye yuko vyema kiwiliwili, kihisia, na yuko vyema kwamba akitaka kufanya jambo fulani anafanya maamuzi ya sawa, na kwamba akiwa na changamoto anaweza kufikiria vizuri akaweza kutatua, na endapo labda atapatwa na jambo dogo labda la kumstress anaweza kuhimili pia kuweza kudhibiti stress kama ile. Kwa hivyo hii ndio inaitwa mental wellness, ama kwamba ako na usawa ama ako na afya ya kiakili. Kinyume na hivyo kwamba labda anajihisi mpweke ama anahisi kwamba labda hapendwi, akihisi kwamba ako na excitement ama ako na anxiety, akihisi kwamba ana maumivu ya moyo, basi inakuwa hiyo sana si mental wellness ama inaitwa ill mental health. Kwa hivyo katika topic ya leo inaangazia je, kuna uingiliano gani baina ya matumizi ya dawa za kulevya na afya ya akili, yani the intersectionality between drug abuse and mental health. Na ndio maana sasa leo tuko hapa ili tuweze kuangazia kama kuna connection ama kama hakuna. Hii lote ni sisi pamoja hapa tutaweza kuliwaza. Asante Mwanaisha.
Asante sana Mohamed, nafikiri umeweza kutuelezea vizuri sana na tukaweza kufahamu the different types of how we abuse drugs ama how differently do we people abuse drugs. Na nafikiri kwa namna moja ama nyingine mifano hii ambayo imepeanwa hapa, wengi wetu we are resonating with them. Tunaona uhusiano wa karibu sana na ile mifano ambayo imepeanwa, hata Panadol, hata aspirin, wakati umeambiwa unywe mara tatu kwa siku na wewe unakunywa mara moja ama unazidisha, kwa sababu unasema kichwa hakiachi kuuma, kwa hivyo unakizidisha. Ama saa nyingine umechoka, instead of resting unameza action ama unameza dawa ya maumivu ili kupata kupumzika without prescription kutoka kwa daktari. In one or the other, that is abusing drugs, kwa sababu hata ile Panadol iko na muda wake ama iko na nafasi yake, how it's supposed to be taken. Kwa hivyo labda tuingie kwenye chat box tuulizane, wewe binafsi ushawahi pengine kujipata ama ushawahi kujiona umeweza kushawishika ku abuse drugs? Na kama uliweza kushawishika ku abuse drugs, ilikuwa imesukumwa sana na nini? Tuzungumze huko kwenye chat box. Niko na kakangu hapa Mahmud ambaye pia ni moderator mwenzangu ambaye tunasaidiana naye, namuona yuko hapa ndani na atanisaidia wakati tukifika katika masuala ya kusoma zile chat box, ataweza kutusaidia upande huu. Labda nirudi kwako Mohamed, what is the connection now between, umeeleza vizuri, between drugs and drug abuse and mental health. What is the connection? Kuna uhusiano gani katika hivi vitu viwili ambavyo umeweza kuvitaja vizuri?
Asante sana Mwanaisha. Kuna wakati mwingine ambapo kwamba labda kijana ambaye kwamba ameishi tu maisha mazuri, yeye mwenyewe tu ahisi msukumo wa kutaka kuexperiment, lakini mara nyingi drug and substance abuse inaanza na stress. Yaani mtu anahisi kwamba ako na ka stress, na anapokuwa na ile stress, na mifano ya stress ni pale ambapo labda mtu anajihisi ako na emotional pain, anahisi ile hali ya hopelessness, anahisi rejection, labda ako na trauma, labda yeye anahisi ule umaskini wake unampatia dhiki kichwani. Inaweza kuwa ni family conflict pale nyumbani, labda baba na mama saa zote ni nduli wawili, mara matusi, toa toa wewe. So kijana anapitia ile situation saa zote kwamba kila akienda nyumbani hakuna amani, maanake watu wanatukanana. Pengine inaweza kuwa ni failure, labda ameanguka masomo na pale nyumbani kuanguka masomo hakuna validation, labda amejaribu biashara ikaanguka, ama labda hata ni mchezaji ameanza kucheza timu yake ikawa inafungwa.
Basi ni vitu vidogo sana ambavyo huenda vikaanza kumtempt kutafuta relief. So wakati kijana ama msichana ako katika ile hali ya emotional pain na hajapata uliwazo labda wa mtu kumpiga makamama ama mtu kumwambia "Don't worry, it's gonna be okay," vitu kama hivyo, in the absence of that supportive guardian ama parent ama supportive system, basi kijana anaweza kwenda kuhangaika kutafuta ile tunaita temporary relief, kwamba akili yake, the mind goes looking for relief even for a short time, kwamba akili yake itataka kwenda kutafuta unafuu hata kama unafuu huu ni wa muda kidogo. Na anapokwenda kutafuta unafuu huu kwa muda kidogo, sometimes inaweza mpelekea kwamba yeye aende kutumia mihadarati. Kwa hivyo statement nasema, if I take this, maybe I'll feel better or forget my problems, kwamba katika ile hali ya kwamba yeye anahangaika kutafuta unafuu wa zile pressure, zile stress, ile pain, basi anasema, je, nikitumia kitu fulani kama hichi kitaniwezesha mimi kupata nafuu hata kama kwa muda kidogo? Basi na anapohisi hivyo na akianza kutumia hizo drugs ama akianza kuabuse hizo substance, then inakuwa ni journey yake imeanza ya kwenda kuabuse na labda pia inaweza kwenda mpaka kwa addiction. Mwanaisha,
Sana Mohamed, na kama hivi vitu ambavyo umevizungumzia Mohamed, kitambo mtu aanze kuabuse drugs, nafikiri kidogo nikisikiza yale mazungumzo yako ambayo umeyaweka yanafafanua, lakini naomba uende kwa undani zaidi. Where do someone start abusing drugs? Hii kuabuse drugs inaanzia wapi? Mtu anaamka tu kwa sababu ana stress, anaanza tayari kupapasuka na kuangalia ni wapi atatumia drugs, ama kuna kitu ambacho ana mwanzilisho mahali ambapo mahali kunaanzia? Na hapa pia ndani Mohamed, tukiendelea kuzungumza, kwa sababu umesema wewe si expert, kunao ma expert hapa. Nimeona ndugu zangu hapa, Rehema, tuko na Omar Chala wako hapa ndani, tuko na Carol. Tusisubiri tu kuzungumza, tutumieni pia chat box kushare a few things ambazo labda zimeachwa kwa namna moja ama nyingine. Kuna dadangu Moyo Mwanaama, tuweze kuzungumza pale, na kama kuna swali pia usiogope, tunaweza pia kuuliza yale maswali. Yes, back to you Mohamed.
Asante sana. Wakati mwingi vijana wanapoingilia masuala ya mihadarati ama drug abuse, it is very innocent. Inaanza mahali kama ambaye unajua tu mimi nitafanya na nitaacha nikitaka. Unfortunately, ile trajectory ikianza inashika kasi na inafanya mtu inafika mahali kwamba hata ukitaka kutoka sasa inakuwa ni ngumu. So in most of the cases drug abuse inaanza na experimentation, kwamba uko na jambo limekughasi, unasema "Let me try this." Labda you try muguka, labda you try bhang kiasi fulani, labda you try alcohol vikali, na ile stage inaitwa tu ni stage ya experimentation, ambapo kwamba labda you don't do it every time, lakini once in a while ukiwa na stress unasema acha mimi nionje kidogo. So that is not a very dangerous stage, inaitwa experimentation stage. However, hiyo stage isipodhibitiwa and without you knowing, unajipita unaingia katika ile inaitwa regular use stage, kwamba sasa umekuwa ni mtu kwamba kila weekend lazima uende ukaonje, ama kila baada ya siku 2 inabidi unatumia, kwa sababu unasema hii stress zangu, acha nifanye hii kazi, lakini nikitoka nende nikaonje, ama unasema naregeshea mwili shukrani, ama unasema mimi pale nyumbani kuna hizi pressure, kila nikitoka shule ama nikitoka kibaruani, acha nipitie mahali nikapate moshi mbili, alafu ndo niingie, manake sitaki kuingia hivi hivi pale nyumbani, hao watu wata stress na vitu vyao. So it becomes a regular use. Alright? Na hii regular use, how is it justified in your mind? Unasema nikitumia hii ndio nitaweza kurelax, ama nikitumia hii ndio nitakuwa sikumbuki zile pain zangu, ama nikitumia hii ndio mtu fulani nitaweza kukabiliana naye. Labda Mwanaisha, Ushasikia mtu anasema, "Acha nimnunulie chupa mbili ule akaniona." But because you don't have confidence, unasema, "Let me do these two bottles of alcohol ndio nikaweze kumuongelesha vile ambavyo nataka kumuongelesha, maanake bila hivyo sidhani kama nitakuwa nayo courage ya kufanya hivyo." So the moment umeanza kunormalize kwamba you are not fit enough or you are not good enough to address something mpaka unywe kileo ama mpaka utumie drug ama substance, then already umeingia katika ile inaitwa regular use. Lakini regular use na risky use haziko mbali sana. Ukishaanza kuitumia kama regular use, unknowingly tayari unaanza kutranscend boundaries na unapita katika ile inaitwa risky use. Risky use ni pale ambapo kwamba unatumia na unavyotumia kama regular use, relationship yako na watu around you inaanza kuharibika. Unavyotumia, labda performance yako inaanza kuharibika, labda ni nyumbani, labda ni kazini, ukipewa kazi performance inaanza kuharibika, ripoti zako labda hazitoki vizuri, labda the value you added in a team inaanza kureduce, or ile mustakabali wako baina ya watu, watu wanaanza kujiuliza, "Kwani what's going on? Mbona mtu fulani amekuwa na tabia hii siku hizi?" na vitu kama hivyo. So that is already transition from regular use to risky use, and this can be very snappy, it can be very quick without you knowing kwamba sasa watu washaanza kugundua kwamba unatumia. We mwenyewe utasema labda wajificha sana, nobody has ever seen you do that, kwa hivyo hauna wasiwasi kwamba watu labda wanaweza kukushuku, lakini for as long as you have normalized that regular use, it transcends into risky use, na already watu wanaanza na ile hatihati ya kwamba mtu fulani siku hizi kuna vyenye hayuko sawa na hatujui ni kitu gani. So already people start asking themselves what's going on. But now hiyo stage very quickly, if it is not addressed, inakwenda katika ile stage ambayo inaitwa ni dependence ama addiction. Sasa all of a sudden hauwezi kulala tena bila kutumia drug. Yani ishakuwa kwamba hata usiku ukae mpaka saa 8 asubuhi, lakini kama hujatumia kile ambacho umekizoea kukitumia, then hautopata usingizi. Lazima utalala tu hapo kitandani utagaagaa, lakini hautopata usingizi. That's already dependence ama addiction. Kama unasema sasa hauwezi enda shule ukafundisha mpaka uonje, already that is dependence. Maana maanisha sasa maisha yako yanategemewa hicho kileo ili kwamba uweze kuperform normally. Chengine inaweza kuwa labda wewe unafanya kazi, lakini kazi yote utakayopewa kama haujaonja, basi hiyo kazi haitotokea vizuri, then already imefika katika ile danger zone ya kwamba you are already in the addiction or a dependency stage. Mwanaisha. So that is a progression na it can be termed kama at experimentation level, kama watu watagundua waweze kukushauri, inaweza katwa, lakini kama at experimentation level haujapata mtu wa kukushauri, then you continue moving to the next stage, to the other stage, without knowing wewe kwamba actually you are moving through the phases. Mwanaisha.
Asante sana Mohamed, nafikiri tunajifunza kwa kweli, na already huku kwenye chat box yetu pia kuna comments ama reactions na pia maswali. Kuna mgeni Gambo akasema yes, stress ndio hupeleka kufikia huko, from my own experience. Nilijipata tu nimeingia katika hali hiyo, nilijiambia ni njia ya kujituliza, lakini nilijipata nimekuwa wrong, not knowing ina affect kiafya. I think ni katika lile swali ambalo nimeweza kuliuliza kusema ya kwamba pengine ushawaijipata umeshawishika kutumia madawa ya kulevya ama kutumia ku abuse drugs. Maana nikisema madawa ya kulevya labda nitakuwa nimepanda juu sana, lakini ushawaijipata umeabuse drugs wakati, na ni kitu gani ambacho kilikupelekea kufika huko? Na mgeni hapa akasema kile ambacho ameweza kukizungumza. Asante sana mgeni. Kuna Mahmud amesema can drug and substance abuse only refer to things that are ingested?
Or can it also include substances that are used externally or applied to the body? Nafikiri swali la Mahmud linauliza kwamba je, ni madawa tu ya kunywa ama pia haya madawa ambayo tunajipaka? Manake hayo yote pia nayo ni madawa. Je, hii nayo pia inaweza kufanya mtu aka abuse ama ikafikia kwa mahali tukasema huyu ameingilia katika masuala ya drug and substance abuse. Na Jeffy Mkaya akasema there are different ways of how drugs get into your system. Ingestion is just one of them. There is smoking, use of needles, etc. And nafikiri ameweza kumjibu Mahmud, na nimesema pale mwanzo kwamba Mahmud pia ni one of our very good moderators, na naomba nimpatie nafasi pia yeye tusikie sauti yake, ashikilie kuanzia hapo, aweze kutuelekeza ni namna gani tutaweza kwenda. Lakini pia Mohamed, kwa hilo swali ambalo ameliweka Mahmud, kabla Mahmud azungumze, labda vile Jeffy alivyosema, je, kuna kitu chengine pengine ungependa kukiongezea Mohamed? Haya, naonekana Mohamed kidogo mtandao unamsumbua. Mahmud, unaweza kushikilia kutoka hapo.
Nilidhani Mwanaisha, I thought hilo swali ni la Mahmud, lakini kama ni langu, mimi niko tayari kusonga.
Hilo swali nilikuwa nataka tu uendeleze, uongeze tu pale ambapo Jeff ameachia kwamba je, amezungumza kwamba kuna njia tofauti ambazo zipo, si ya ingestion peke yake, bali pia kuna ya kusmoke na hata pia amesema needless ziko. So akasema na etc, maybe kuna hizo other etc ni zipi, labda unaweza kuzitaja, alafu Mahmud will pick up from there.
Asante sana na ni mshukuru pia Jeff kwa sababu ameweza kujibu lile swala ambalo liliulizwa na Mahmud pale kwamba drugs, substance yoyote ambayo kwamba inakuwa introduced kwa kiwiliwili chako, inaweza kuwa ni smoking, inaweza kuwa ni drinking, inaweza kuwa ni kuramba, na hata siku hizi nadhani kwa wale ambao kwamba mnaishi katika miji mikuu kama vile Nairobi, utapata unaambiwa huyu mtu alimshika tu alafu akafaint, akapoteza fahamu. Alipoteza fahamu kwa sababu gani? Na alikuwa ameshikwa? Kwa sababu kuna drugs zingine ambazo hata mtu labda akikushika kwenye ngozi yako zinaweza kunyonywa na ule mwili wako na zikaanza ku affect the body system. Kwa hivyo drug si ya kunywa peke yake, wala si ya kudungwa peke yake, wala si ya kunusa peke yake, wala si ya kusmoke peke yake, bali kwa namna yoyote ambayo kwamba itakuwa na mtagusano na your body system, alafu ibadilishe mwenendo wa mapigo yako ya damu ama fikra zako, hiyo ni inatosha kuwa ni drug for as long as imekuwa na mtagusano na your body system, either through alimentary canal, through the air canals, through the skin, for as long as imeweza kuingia katika system yako inatosha kuwa hiyo ni drug. Mwanaisha, sijui kama nitakuwa nimependezesha hapo ama nimeboronga.
Nafikiri iko sawa kabisa, na naomba sasa hivi nimpatie nafasi Mahmud aweze kuendelea kumoderate kutoka hapo. Karibu sana Mahmud.
Naam, asante Mwanaisha kwa kuchukua kipengele hichi kuanzia mwanzo hadi sasa. Labda nirudi kwako Muhammad, umeweza kuichanganua vizuri swali ambalo lilikuwa limeulizwa na Mahmud. Labda nikupeleke katika swali langu linalofuata, na tunasema wengi huanza kwa kujaribu tu wakihisi ni jambo dogo wakati wanaingia katika masuala mazima ya matumizi ya hizi dawa. Je, ni mambo gani hasa yanayosababisha mtu kutoka kwenye hatua ya kujaribu mpaka kuwa mraibu kabisa? Hiyo progression huwa inaenda vipi? Kwako Muhammad.
Asante sana Mahmud. Kama nilivyosema pale mwanzo, nikasema experimentation phase inaonekana kama vile is a very innocent phase, Na wengi wale ambao kwamba wamejiingiza katika masuala ya mihadarati walidhani wanaingia tu kama chooni alafu watatoka wakitaka, lakini experimentation stage ikiprolong tu kidogo, inamaanisha ushaambia ile akili kwamba kuna njia ya sisi kufanya mambo. Remember, your brain is a tabula rasa as you grow up. Ukiwa mdogo, ile bongo lako halina vitu, vitu vinawekwa na watu wanaokuzunguka ama vile ambavyo unaviintroduce katika body system yako. So utapata hata kunapokuwa na matusi katikati yako, then the brain inaanza kujikita namna gani ya kukidhi matusi yale. Mfano kama umeishi nchi kama vile Congo ama kama vile Somalia, kwamba saa zote kuna milio ya bunduki, then already your body system ama your brain inajitune kwamba sisi ili tuwe salama tunafaa kwa mahali fulani. Tunapozungumza katika ile body functions of the brain, utapata a lot of the time your brain ya mtu ambaye kwamba yuko katika crisis ama conflict mode, a lot of the time the yellow brain ama emotional brain iko activated all the time. So vile vile Mahmud, unapoanza kuintroduce drugs as a way of you handling certain tasks, ni kama unaiambia ile brain kwamba we have a new way of doing things. You are changing the modus operandi. So the operation system ya brain yako inabadilika. So ukiprolong to your experimentation stage, brain inaanza kuichukua kama ndio njia ya kufanya. Ndio pale sasa all of a sudden unakwenda katika regular use. Ndio pale all of a sudden unaingia katika ile risk use, kwamba watu wanaanza kukuchamba, lakini wewe haujui, unasema tu haujali. Watu wanaanza kuambia, "Hey bro, kama mbele kuna kitu unafanya na kizuri," unaambia achana na mimi. It's because now your body system, the functioning imeanza kuchukua shape kwamba we have to do this for us to achieve something. Sasa nikianza kuieleza kiutendeti kiasi ni kwamba the moment you introduce drugs as a way of your body function, the brain builds tolerance, kwamba sasa inaanza kujenga ule utegemezi kiasi kwamba sasa inajiambia sisi hii wiki nzima tumekuwa tunapata kiasi fulani cha mugokaa ndipo tu function, lakini sasa kulingana na mihemko yetu, remember we are talking about the connection between mental health and drugs. So ili wewe uweze kufarijika, usihisi pain, usihisi rejection, usisumbuliwe na your poverty, usisumbuliwe na ile conflict ambayo kwamba pale nyumbani ipo, then the brain tells you we need more of this. Tushatumia sana for the last 2 weeks ama for the last 3 weeks ama for the last 2 months. Sasa kile kiasi ambacho umekuwa ukitumia mwanzo hakitoshi tena kuhimili the same amount of pressure. In other language tunasema the amount of drugs you are ingesting does not give you the same level of relief yenye ilikuwa inakupatia. So ukifika hapo, then inafika ile level ya kwamba sasa the brain demands more, na kwa sababu ukivuta mti mmoja haukupatii the same relief, what are you going to do? Because you want to get that relief ambayo ushazoea, you will increase, either you increase the amount ambavyo unatumia or you will shorten the transitions. Kama alikuwa unavuta shoti moja kwa siku, labda inabidi upige shoti moja, baada ya masaa 6 upige ingine, ama uongeze kiwango cha ile awamu moja. What happens ni kwamba as you progress with using the same amount of drugs, they are still unakuja kugubikwa na the same amount of emotional emptiness ambao kwamba ulikuwako unaihisi kabla hujatumia drugs. Inafika mahali ambapo vile ambavyo labda kicheko, mapenzi ama labda mahali pazuri, mandhari mazuri yalikuwa yanakupatia relief ama yanakupatia furaha, Sasa all that has been replaced by drugs, kwamba sasa ili that you feel happy, ili kwamba you feel ecstatic, ili kwamba you feel loved, ili kwamba you feel comfortable, ili kwamba you feel confident, then anybody, any relationship imeondolewa uwezo huo na uwezo huo umepewa madawa. So anytime you need to feel more comfortable, anytime you feel you need to feel more confident, anytime you feel you need to feel more loved, then it is the amount of the substance you are using ambayo inaenda kukufanyia hivyo. So unaondokewa na ile hali ya kwamba sasa wewe wanadamu wengine wanaweza kupatia that level of relief, na ni kwa sababu already you substituted the other human ways of getting comfort or of coping to you substituted that to the drug. Sasa now that inabidi body ama inaitwaje, bongo lako linahitaji hiyo zaidi kuliko vitu vingine ambavyo vinaweza kufanywa na wanadamu wenzako. Sijui kama nitakuwa nimefanya vya kutosha hapo, Mahmud.
Swadakta, mzungumzaji wetu kwa kuweza kuiboresha zaidi, hatimaye tunaziona shangwe za kuonyesha kuwa kweli tumepata kuuelewa swali zima ambalo tumeweza kuuliza. Lakini Muhammad, ulipokuwa unazungumzia haya masuala ya progression, kiasi ya kuwa mtu sasa anafika mahali anaona kuwa yeye matatizo yake au faraja yake kubwa ni kutumia hivi virutubisho, aidha zikuwe dawa ama ikuwe labda ni ulevi wa pombe. Je, kwa mtazamo wako, je, hizi dawa hutatua changamoto tulizonazo ama huwa zinazidisha hali zaidi ya yale matatizo ambayo tuko nayo?
Mihadarati haitatui changamoto. Mihadarati in fact, kitu inachofanya you hide. Ushasikia kama ile story ya the stork hiding its head in sand and leaving its bum to the public. Yani kuna mnyama ama kuna ndege anaitwa stork. Kutumia mihadarati ili kutatua matatizo ni kama vile yule ndege stork ambaye kwamba kuna hatari, anaweka kichwa chake kwenye mchanga akidhani amejificha, kumbe bodi nzima inaonekana. Kwa hivyo mwindaji akitaka kumchukua anamchukua tu. So that's the exact scenario ambayo kwamba tunaipata endapo tunakuwa na misukosuko katika maisha yetu, we feel we suffer rejection, we have conflicts, we are struggling with trauma and all that. Tunapoingiza mihadarati kama njia yetu ya kupata afueni, basi it is just momentary, yani ni muda tu kiasi kiasi ya kwamba ule moshi ukae kwenye kifua, alafu ukishatoka unapata hali ni ile ile. Ama inasema it's a momentary relief, ama drugs only serve to hide from the challenges rather than addressing them. Kwa hivyo hazisaidii kabisa, Mahmud. Na kitu ambacho kwamba kinasemwa ni kwamba drugs mask, not heal. Drugs don't solve stress, they hide it. In fact, stress becomes stronger every time the effect of the drugs zina escape our body system. Na upande mwingine pia inasema kwamba kutumia drugs as a way of addressing our problems is similar to saying you are getting from escape to prison. Yani kwamba kama ambaye unajaribu kutoroka changamoto, lakini sasa unajiingiza kwenye jela kabisa la changamoto. Hivyo ndivyo inasemwa katika semi za maswala ya drugs. Na vile vile unapoingilia hizi drugs kama njia ya kujaribu kupunguza changamoto zako, wasemaji wanasema kwamba the more you use drugs, the less relief you get. Ndio utapata kwamba mtu alianza na bangi peke yake, sasa anavuta heroin mara 4 kwa siku ndipo apate the same feeling. Kwamba the more you use drugs as a way of relief, of looking for relief, then the less relief you get. Alafu inasema kwamba The more you use drugs, the more you crave for more of that drugs. And the more you use drugs, the worse your problems become. Kwa sababu labda uliingilia drugs kwa sababu labda uliachwa na mchumba, ama labda mzazi alitangulia mbele za Mwenyezi Mungu. Sasa uliingilia drugs kama shida yako ni hiyo peke yake. Labda tuseme, tuchukue mfano kwamba labda ulifiliwa na mzazi, so umeingilia drugs. Unapoingilia drugs, when we are talking about relationships kuharibika, unaharibikiwa mpaka na mpenzi wako mwenye yuko hai, mnaachana naye. Vile vile unaharibikiwa mpaka na kazi. Unaonekana wewe hauperform tena, unaachishwa kazi. Unapoachishwa kazi, marafiki wanakutoroka. Marafiki wanapokutoroka, inakuwa mpaka labda ule mustakabali wako maishani, yani the image ambayo ulikuwa uko nayo pia inadorora. So you had only one challenge ambayo ni kupoteza mzazi, lakini kwa sababu ya kuingilia drugs as a way of numbing your pain, imekuletea matatizo mengine manne makubwa ambayo hayakuwepo kabla uingilie drugs, Mahmoud. So using drugs is not a way out of our challenges. It is actually deepening ourselves into bigger shit or problems. Na
Asante. Naam, asante sana.
Mahmoud, mimi kuna mtu hapa ningependa azungumze.
Naam.
Pole Mahmoud, kuna mtu ningependa aseme angalau neno. Karo, uko hapa na wewe unafanya hii kazi, naomba angalau kama unaweza changia angalau kidogo kabla Mahmoud achukue hata mwingine.
Halo, habari ya leo.
Nzuri sana Karo.
Nzuri sana.
Mimi ni Karo, rafiki ya Mwachausa. Tumefanya kazi kwa muda mrefu. Leo tu ningependa kuchangia kitu kidogo, na kabla sijachangia, Mwachausa, you're doing a good job.
Asante sana Karo.
Ile ningependa kusema ni kwamba kuna kitu ambao watu wengi wanakataa kukubali au kuelewa. Mostly ni katika it's actually biological. Tunasema ya kwamba mtu ambaye wazazi wake walitumia madawa ya kulevya, kuna uwezekano asilimia 40% to 60% yake yeye pia kutumia madawa ya kulevya. Na mfano niko hivi, utapata pengine kuna watu walevi wawili au watatu, mtu anaweza jaribu, ama mfano mzuri tukiwa shule, unapata kuna watu walijaribu kutumia vileo fulani fulani, lakini mmoja alipotumia akawa mgonjwa, akatapika kweli na ikamkataa. Lakini kuna yule aliyejaribu akasikia utamu fulani ambao hajawahi sikia kutoka azaliwe. Alafu swali tutajiuliza ni kwa nini mtu fulani ameingilia kutumia madawa kushinda wenzake na wenzake waliacha. Kwa hivyo kuna vile brain zetu zimekuwa wired kwamba mtu fulani akijaribu kitu mwili inaikubali, inaamsha kemikali fulani ambazo ziko kwa akili kama dopamine, na anasikia utamu zaidi kushinda mtu yule mwingine. Ndiposa tunasema ya kwamba tukiona mtu fulani ameingilia kutumia madawa, kitu cha kwanza ni tuangalie kwamba ile history ya familia yake ilikuwa vipi, ili aweze kufanya nini, kusaidika. Lakini tusipoangalia hivyo, basi utapata familia nzima inaendelea kutumia madawa ya kulevya throughout bila sisi kuelewa. Kuna watu familia tu pia wako na pengine upungufu wa, pengine wako na disorder fulani. Sasa unapata ile kutumia madawa ya kulevya wanaingilia kwa urahisi. Na nakumbuka juzi tukiwa tunazungumza tulisema parenting plays a major role ya kwamba watu wajaribu, yaani watu kuingilia kutumia madawa ya kulevya. And I would say that kwa miaka yote ile ambayo nimefanya kazi, unapata kila mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya alipoanza kutumia, wachache sana watakuambia mimi nililazimishiwa kwa mdomo ama nililazimishwa kutumia.
ama nilidungwa kwa lazima. Majority will tell you it was either peer pressure, alijaribu kwa sababu wenzake wanajaribu. Na ni uchungu kwamba hapa kwetu Kwale madawa ya kulevya yapo, na ni kila mahali mitaani kwetu na nini na nini. So unapata wale watoto wetu wanapotizama, na pia si watoto wetu, mabwana zetu na watu wengine pia wanapotizama, cause poverty iko juu, hakuna kazi. Akiangalia akiona wenzake wamekaa wanapiga stori za jaba, naye anaona ah, sina kitu ya kufanya, wacha na mimi nikajaribu. Kwa hivyo mimi huwa nasema hivi, ili tuweze kusaidia vijana wetu hapa Kwale, kitu muhimu ni kwamba we sensitize the community, waelewe ya kwamba unaweza jaribu pombe leo, pombe ikakukubali na ukatokomea. Madhara ya kutumia pombe ni hii na hii na hii. Unaweza kujaribu heroin leo, kujinasua ikawa ngumu kwa sababu wewe chanzo chako ama ulipokuwa mdogo wazazi wako walitumia ama familia yenu watu ni wametumia madawa ya kulevya. So as we continue to empower the young people, ninaona ingekuwa bora zaidi tukianza kuzungumzia watoto wetu wakiwa wadogo zaidi, na kama pengine kuna mtoto amezaliwa katika familia watu wametumia madawa ya kulevya, basi ile sensitization ianzie pale pale. Baba, kwetu kuko hivi, kuna shida hii na kuna shida hii. Unapoendelea utakuwa kama fulani. Hapo tutasaidia watoto wetu. Alafu pia Mwachausa ukazungumzia kuhusu kwamba the peer pressure ambayo iko, na mimi nikiwa nazungumzia sana huwa napenda sana kuzungumzia Kwale, maana hata nimekuwa hapa mimi mwenyewe. I came to Kwale when I was 13 years. Pengine ni vile watu hawanijui, maana niko mkimya kimya. I went to a school here in Kwale, in Mwavumbo. We started when we were 140. By the time tunamaliza shule tulikuwa only 22. And all these people, they were using drugs. Mtajiuliza nini linisaidia mimi? I cannot say I did not try. I tried, but I thank God kwa sababu kwetu hakuna mtu anatumia madawa ya kulevya, hata mtu mmoja. Na pia kuna vile unapoingia nyumbani na kiharufu tu kitakuramba. Kwa hivyo pia kama wazazi na pia kama jamii, we really need to watch out and be very keen when we look at our young people. For those people that are already in it, wale tayari wamejiingiza kwa madawa ya kulevya, pengine kama na ni mabwana zetu na ni mabibi zetu and all that, ni tuwapende sana ili tuelewe ni nini inawasukuma kwa kutumia madawa ya kulevya. Alafu pia we focus more on the tolerant part of it and the withdrawal part of it. Watu wengine husema ukianza heroin leo ukitumia, pengine umesema umetumia miaka 15 huwezi kuacha. Ni uongo mtupu. Ukiwa unataka kuacha heroin in less than 14 days, ukiwekwa katika intensive treatment, mwili itakubali na utaweza kuacha. Ni ile tu uamue mwenyewe, I'm ready to stop. Unapewa prescribed drugs na utaacha. Then the session can continue for at least another 90 days. After the 90 days, you're ready to move on with your life. However, kutakuwa na ile pengine unataka kurudia kidogo, unataka kujaribu kidogo, but with a very strong support system katika jamii, watu wataweza. Kwa hivyo mimi ombi langu tu ni kwamba kwa wale ambao wanaweza kuwapeleka watu wao rehabilitation centers, apart from rehabilitation, tunaweza kufanya detoxification za pale nyumbani, as long as pale nyumbani kuko conducive. It's not very expensive, it can be done. You don't need to pay 100,000 ili uende ukaache kutumia madawa ya kulevya. You can use drugs ambazo zinanunuliwa kwa maduka and they are not very expensive. Tusaidie vijana wetu waache. If you feel kijana wangu ameacha, muondoe katika environment ambayo drugs zinapatikana. Kuna wale wameenda Uarabuni, they are doing very well na wametoka hapa Kwale. Je, Mwachausa, kuna uwezekano ukatuletea mmoja kwa the next meeting, tukazungumza nao kwa Facebook na wakatuambia waliachaje, how their journey was, unaelewa. Lakini mimi ninaamini hapa Kwale tukishirikiana pamoja na pia vijana wetu wakubali na mahospitali zetu zote zikubali kwamba we want to help our children Trust me, it is very possible. Thank you so much.
Asante sana, asante sana Karo. Unaona sasa Karo yeye anafanya kazi na Teens Watch, anakutana na hawa ndugu zetu ambao kwamba wamejipata katika hali hii kila siku. Kwa hivyo sikutaka tumalize kabla aseme kitu. Mahmud, labda sasa nikuache nafasi tumalize yale maswali yako, tuko na dakika 5 zilizobakia.
Asante sana Madam Karo. Tumai umetupatia maswala mazuri sana. Labda Muhammad, nikuulize katika ile hali ya kusherehesha kile ambacho Madam Karo amezungumzia, tukiongelea upande wa athari, ni mambo gani mabaya zaidi yanaweza kumpata kijana anayejiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya?
Asante sana Mahmud. I think very quickly ni hiyo dependence. Ukishaingia katika dependence, hapo ndo mahali pabaya zaidi, ama addiction. Na kama Karo alivyosema hapo mwanzo kwamba endapo kijana atakuwa na changamoto za kihisia na apate mentor, apate role model, apate mzazi, apate caregiver ambaye kwamba atampatia ushauri na mwambie you can do it, usijali, hii ni hali ya maisha, lakini unaweza kufanya jambo moja ama mbili na ukajinasua. Then people don't get to the regular use or risky use or dependence. But the worst that can happen is dependence or addiction, kwa sababu kama alivyosema Karo, inawezekana sana, lakini pia lazima tuseme ukweli kwamba especially ukiingia katika heroin addiction, hizi rehabilitation center zetu zenye tumepambana ili tuweze kunasua hawa vijana, our success rate has been way less than 50%. And most of the times ukipata 30% success out of 100, 30 wakiweza kurudi katika maisha yao bila kuregelea drugs, you are very lucky. And kwa nini? Ni kwa sababu the moment you get to the addiction stage, Mahmud, and you go back home, your home environment peke yake inakufanya urelapse. Ile home, pale tu nyumbani, ndugu zako wenye wamesha kubrand wewe kama teja tayari, vile ambavyo wana relate na wewe inakufanya una relapse. Chingine, the environment sasa inakuwa pale nyumbani hapana starehe ama hapana ile inaitwaje support kuliko maskani ambapo unajuana nao, na kule maskani ndiko ambako ulipata pressure mpaka ukaingia. So nyumbani wanapokukataa, maskani wanakukubali. Wanapokubali maskani, wewe ulitoka rehab, lakini wenzako bado wanatumia. So hautomaliza wiki na wewe pia utarudi pale pale. Kwanza watu wanasema mishipa yako sasa inaonekana. Unajua unaweza jibwenga mpaka ikaa haonekani mishipa, kila mahali ikitafutwa mpaka kwenye mapaja haonekani. Lakini ukienda tu rehab, ukiishi vizuri kama miezi 3, ile una kiwiliwili kinarudi vizuri, mishipa inaanza kurudi vizuri. Sasa tu ukienda maskani, wale wenzako wanakuadmire vile ambavyo you have so many options ya kujidunga. So ile pressure tu kwamba bro, wanakugusa gusa mwili kwamba bro, uko na kila mahali, yani wewe uko na raha, na wanakupiga makamama, wanakuambia come, welcome back, na kule nyumbani kwenu bado watu wanakuhandle na suspicion. Then basically your home becomes a maskani. You only go home kula na kulala, lakini mapenzi unapata maskani. And if that happens, then you relapse, unarudi pale pale. So the worst that can happen is when you get to the addiction stage. It is not a very good stage to go. Mahmoud.
Asante Muhammad. Labda kuangalia muda venye umekimbia, labda nikimbie pale kwenye call chat kidogo, alafu nikupatie uweze kutufungia mdahalo wetu wa leo. Kuna Rehema Machupa anasema yes, drugs abuse can be externally too. In regards to the question ambayo Mahmud alikuwa ameuliza. Rehema akarudi tena akasema things like cream, sniffing stuff, soaps can have drug contents in them and when applied or be in contact with the body and after the normal functioning of the body. Jeff Mkaya akarudi akasema the new trend is in alcohol abuse is called alcohol enemas, where alcohol is introduced to the body through the anus or vagina. This is very common among high school students where they soak tampons in alcohol. Then Omar Chala akarudi akatuambia, "I've been struggling with secondary trauma resulting from my work with individual affected by drug-related experience. Many of my clients are battling deep emotional and psychological distress caused by substance abuse. While some are enduring even more severe trauma linked to causes of sodomy, the situation continues to intensify with increasing numbers of both remandees and inmates seeking support, each case reflecting profound pain, vulnerability, and the urgent need for healing." Omar Chala anatuongezea akisema, "What makes the situation even more distressing is that the government has made the little to no effort to reduce the vulnerability within remands and inmate environments, leaving many at continued risk and without adequate protection or rehabilitation support." This is a gap, Muhammad. Hakim anasema anampea kongole Bwana Jeff akimwambia that practice is currently very common with those abusing hard drugs, cocaine or heroin. Na wanasema inashika sana compared to sniffing, smoking or injecting. Lilian anatuambia, "Very informative and eye-opening presentation. Thanks CD." Karibu sana Madam Lilian. Rehema anarudi anatuambia, "Drugs like give a temporary solution, a temporary relief just for a short while, and once the effects of the drugs are gone, more often that not, the problem seem even bigger and more stressing for the users." Lilian anatuambia, "The more you use drugs, the less relief you get. The more you crave for more, the worse problem becomes." Sure. Rehema anatuambia, "And that's why we fight for better ways of handling mental wellness issues so that we can shun or rather stop resolving to drugs among us, the youth, as a pain reliever." Lilian anatuambia, "Drugs alter the proper functioning of our brains. And that's why we have the 40 to 60% of users have inherited biological reason." Wow, thanks Caroline. Alikuwa na thumb ups ile statistic ya Caroline. Family history, parenting style, personality disorders, mostly anxiety related, plays a huge role in the role to addiction. Mwanama anatuambia, "In your experience, asking to Madam Carol, working with communities, what are the main causes pushing youth into drug abuse, na vipi wale ambao washaingia katika uraibu tunaweza kutoka, because vijana wengi wanatokomea katika jamii zetu, tunapoteza ndugu jamaa na marafiki." Natumai hii Muhammad ameweza kuijibu, na pia kuna njia ambazo Madam Carol amezungumzia. Ayubu anasema, vipi unaweza deal na dopamine ya any addiction na kujitoa kabisa? Rehema anatuambia, echoing Madam Caroline, prevention is better than cure, ndugu zangu, and instead of waiting it's still time someone is falling to drug abuse, we could get down to the roots of the habit and start from there, because sometimes the roots are so deep that talks wouldn't help much. In addiction, the brain restructures itself and prioritizes the substance of abuse as priority number one. Then Flores anarudi anauliza, "Why is it that when someone stops using drugs, they must be sick, like vomiting, skin rash for like months? What happens during that time?" Muhammad, labda nikirudi kwako, kulingana na zile changizo zote, swali langu ambalo nataka kukuuliza katika hitimisho letu la leo la mazungumzo yetu ya leo, is there a way out to all these scenarios as we conclude our today's session? Back to you, Muhammad.
Asante sana Mahmud. Kwanza nipendezwe sana kwamba session imekuwa na watu ambao kwamba wamekuwa very interactive, watu ambao wako na ufahamu, which is very important. Nijibu swali la nani, la Florence kabla nisonge katika way out. Anasema must people vomit, wengine wanaendesha diarrhea, wengine wana convulse by the way. Although it's not for a month, a lot of the times it's for a day or two. Kuna kitu kinaitwa arosto. Arosto ni ile hali ya kwamba when you starve your body with the substance, the body inataka kile ambacho imezoeshwa kuweza kupiga. Yani kama ambaye uko kwenye operational, kama vile gari umeizoesha kwamba unatia V power, alafu sasa umeondoa V power umeitia diesel, inakataa kwenda. Labda si mfano mzuri, but the moment you have introduced a substance as a way of operation of your body and brain, ile siku utaiacha ili ile akili irudi kule kwenye ilikuwa, lazima kuwe na transition, na hiyo ndio watu huita arosto. Mahali kama pale ndio the body ina struggle, una vomit, wengine hufanya diarrhea, wengine uconvulse, yani kama ambaye uko na mtapia mlo, unatapatapa. But kuna dawa ambazo huwa watu wanapewa, na most of the time the detoxification inachukua kama siku, kwa wengine wale very strong people siku moja, wale average people siku 3. The very worst scenarios, detoxification period inafika mpaka siku 5, but the average day is siku 2 na siku 3. Ukiwa ni mtu strong, body yako inajidetoxify, alafu baada ya pale inakuwa ni kumanage to the pain, alafu unaanza kurudi kwenye hali yako. Sasa watu watibu your socials and emotional issues rather than the physiological ambao already body yako ilikuwa imezoea. So Florence, that happens for anyone ambaye kwamba amekuwa akitumia substance kama njia ya operations na akistarve hiyo body of substance, then basically the body will react mpaka iji detoxify. Okay, asante. So now what do we do ili kwamba tuweze kusonga vyema? Kwanza unapokuwa na changamoto kama kijana, talk to someone, usijifiche and don't feel ashamed kwamba una changamoto. Talk to someone ili uweze kuitema. Chingine ambacho vijana wanaweza kufanya ili kwamba wasijiingize katika mihadarati ni jiingize katika sports, katika sanaa ama katika community work. Unapokuwa umejisongesha na wenzako, hata kama una changamoto, lakini ile zemezeme la wenzako linakufanya mpaka unaanza kujihisi kwamba mambo yako sawa. So that's very important. Chingine ni practicing relaxation. Kuna zile mindfulness breathing, kuna meditation. Ushaona, hizo zote ni njia ambazo zinafanya mtu uweze kucope na pain ama na emotions kuliko kutumia drugs. Kingine ni ile tu kwamba do something ambayo kwamba itakutoa jasho. Unaweza kuwa umeenda kulima, unaweza kuwa umecheza boli, umedance. And by the way, for your information, dancing is one of the best therapies in the world katika masuala ya mental health. Dancing is one of the best therapies. Kwa hivyo ukidance pia inakupunguzia ile hamu ya kutaka kutumia drugs. Chingine ni we need to strengthen peer support, kwamba mitaani kwetu lazima tu strengthen peer support. Maskani tuzigeuze, badala ziwe ni mahali pa vijana kwenda kusumbuana na peer pressure na kuvuta bangi, maskani tuzitenge kwamba ni mahali pa kujengana maadili, pa kutiana moyo, pa kupeana linkages. So na hata kijana akienda maskani, wale wenzake wanamshawishi vizuri kuliko kumshawishi kutumia drugs. Chingine, we need to link our youth to mental health facilities. Wakati labda kijana ameanza kufanya experimentation ama ameanza kulemewa, ameanza kuwa na mfadhaiko ama ameanza kuwa na msongo wa mawazo, basi tuweze kuwa link na therapies ambazo zinaenda kuwasaidia. Chingine, let's use role models. A role model is not just about the big car they drive or the big house they've built or the big job they have. A role model is about the stories of resilience, the stories of triumph, kwamba alikuwa na changamoto kibao lakini aliweza kuzihimili na bado akaja akaibuka. Those are role models. When you bring role models to young people, wenye wanasema mtu fulani Omar Chala alipata changamoto lakini akazihimili na mpaka sasa hivi ako vyema. Those are the kind of role models that we want. Si role models wakina labda Jay-Z wenye wako Amerika huko, labda hata hujaona akistruggle. Those are not very good role models. But role models ambao wanatoka from our communities, you realize they've gone through a lot of shit, but they really were resilient and they had ways of coping to stress mpaka wakaweza kuibuka. Those are the kind of role models we need to introduce to our young people. Ingine, build skills and also make young people access opportunities. Inaweza kuwa ni opportunities za kazi, za biashara, inaweza kuwa ni opportunities just za skills building, inaweza kuwa ni opportunities just for them to express themselves. All these are important kuweza kujenga vijana. So Another one ambao ni a very important one ni kusema check on your friends all the time. Wewe kama kijana, wewe kama mtu mzima, always check on the people around you. Are they okay? If they're not okay, then step in to support. Mpaka hapo nitasema tumetendea haki topic ya leo, Mahmud.
Asante sana Muhammad na wale wote ambao wameweza kupeana changizo katika mazungumzo yetu ya leo, na niseme tu kulingana na kuheshimu muda ambao tuko nao, tukumbuke kuwa mazungumzo haya huwa tuko nayo kila siku ya Jumanne kuanzia muda wa saa 2:30 hadi saa 3:30, na ikizingatiwa sasa tumeweza kuongeza dakika 10. Kwa hiyo niseme asanteni sana na mtuwie radhi kuweza kuongeza zile dakika. Labda tu kwa mzungumzaji wetu wa leo, thank you so much for sharing your valuable insight with us today. And I believe this discussion has really shed light on many important aspects of drug abuse and mental health. And to our audience, remember that mental health matters and seeking help is always the first step toward the recovery. So please always feel free to reach out if you or someone you know needs support. And I thank you all for joining today, and let's continue to make the mental health a priority in our communities. Let's meet again next Tuesday by the God's grace. Hapa hapa, nakumbuka inaletwa kwako na shirika zima la kijamii la SambaSports Youth Trust. Have a lovely evening.